Sawa, kwenye show time ya Country, Meja Kunta amekuja kushow love kwa bro.
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje?
Mambo yanaenda.
Good kabisa.
Umeperform pale na umekuja kusherekea miaka hii ya Country 13.
Yeah.
So far unaizungumziaje hii?
Akanti kwanza ni brother yangu na pili ni msanii mkali ambaye si tumekuwa tunajifunza vitu vingi kutoka kwake. So nimepata bahati ya kuwa kwenye record label moja na yeye ya B Extra. Kwa nikapewa taarifa kwamba natakiwa niwepo kwa sababu ya kumsupport. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ilikuwa ni zaidi ya nafasi kwa upande wangu, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilikuwa najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Tumemwona kwenye game, si tuko madogo. Yupo mpaka leo, mtu anatimiza miaka 10, si wengine ndo kwanza na miaka 3, si 4 leo. Bado wadogo. Kwa hiyo nampongeza sana bro, ni siku yake nzuri, Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia zaidi.
Kwa mpango wako pengine una plani ukifikisha miaka mingapi usherekee kuandaa kitu kama hichi?
Inshallah. Bado sija plan kama nikifika muda fulani nitasherekea. Lakini nafikiri kusherekea nasherekea kwa sababu mpaka leo wapo na kuna vitu wamefanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda akanipa miaka mingi zaidi ya kuwepo kwenye game, inshallah nitasherekea. Yeah.
Meja Kunta, sasa hivi Singeli inazidi kufanya vizuri na pengine inazidi kuwa na ushindani zaidi ya ilivyokuwa mwanzo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho pengine unakiona kiko tofauti sana kwenye game ya Singeli sasa hivi tofauti na ile mwanzo mlipokuwa mnafanya?
Sasa hivi mziki pia umebadilika. Zamani mziki wa Singeli ulikuwa ni mziki sana wa hapa, sasa hivi watu wanafanya sana international. Unafika stage hiyo unaona wasanii wa Singeli wanashirikiana hadi na wasanii wengine wa nje. Kwa hiyo mziki unazidi kwenda viral zaidi. Na sisi ndio kitu ambacho tulikuwa tunakipambania. Tulikuwa tunapambania mziki uende zaidi. Kwa hiyo tunapoona feedback inarudi ndio tunaongeza mood zaidi ya kufanya kazi, kwa sababu tunahisi kile ambacho tunakipandikiza kinarudi.
Oh, yeah.
Yeah.
Lakini pia wewe ni moja kati ya wasanii ambao walimsaidia kumpush Dvoice kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa mtu wa mwanzoni kabisa kufanya naye ngoma iliyofanya vizuri.
Yeah, kabisa. Yeah.
Inaitwaje ile?
Madanga ya mke wangu.
Madanga mke wangu, yes.
Madanga ya mke wangu, yeah.
Yeah.
So far, sikumbuki kama nilikuona kwenye uzinduzi wa ulikuwepo?
Yeah, nilikuwepo. Yeah.
Okay. Nataka umzungumzie Dvoice yule ambaye umefanya naye kazi wewe na huyu wa sasa hivi ambaye yuko chini ya WCB.
Yeah, WC da ni Dvoice ni msanii mkali sana kiukweli. Anahitaji muda zaidi, watu wanahitaji wampe sikio zaidi, aendelee kupata nafasi ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Mimi kama brother yake niliona yeye ana uwezo wa kufanya vizuri. Nikapata nafasi ya kumshirikisha kwenye kazi na kumtambulisha. Nikafanya kwa nafasi yangu, lakini ile ndio ikawa chachu ya mafanikio yake leo.
Yeah.
So ni msanii mkali sana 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 sana, anahitaji time ya kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho.
Oh, yeah.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wanafananisha uimbaji wake na wa kwako wewe.
Yeah.
Hii inakukata kwa namna moja ama nyingine?
No, mimi ndo niliyomtambulisha.
Yeah.
Na nilimtambulisha mpaka kumpenda kwa sababu niliona anavyoimba. Alikuwa anaimba kama mimi.
Na wewe yeah, unakiri, yeah?
Kwa hiyo nikampenda, yes, nikapenda vile ambavyo anavyoimba.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe najipenda. Yaani mimi mwenyewe najipenda. Ni shabiki wa mimi. Kwa hiyo nilivyoona yeye anafanya kitu ambacho mimi nakipenda. Yaani mimi wasanii ambao wanaimba kama mimi ndo nasikiza sana nyimbo zao kuliko nyimbo zangu mimi mwenyewe.
Oh, okay.
I swear. Nasikiza sana nyimbo zao, kwa hiyo nikapenda alichokifanya. Kwa hiyo yani mimi ninavyoona yeye anavyofanya nafurahi kwa sababu mimi naona kile ambacho nimekiunda kinazidi kwenda juu zaidi.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Imekuwaje rahisi kwako? Kwa sababu ni ngumu sana kwa msanii ambaye ametoka akawa na hit, watu wanamjua, kumpa kolabo msanii ambaye pengine ndio anakuja tena verse ya kwanza, yeye ukampa nafasi kubwa sana ya kuimba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Imekuwaje rahisi eh?
Mpaka kwa sababu Dvoice nimetoka naye mtaa mmoja, yani tumekuwa wote mtaa mmoja. Ni mdogo wangu wa mtaani. Acha maisha ya muziki, ni mdogo wangu wa mtaani.
Ni Temeke huko?
Yes, Temeke.
Okay.
Mtaa mmoja. Babake, mamake mkubwa na babangu mimi mkubwa wana ukaribu sana.
Okay.
Kwa hiyo ni family, yani ni undani wetu ni mkubwa. Kwa hiyo nilivyoona ile nafasi yake nikaona okay, sio kweli, siwezi kumwacha. Sababu ni wa kwangu, siwezi kumwacha. Nakumbuka Madanga mke wangu ilikosi gharama nyingi sana. Kama mliona kuna maseti ile video zamani, lakini kulikuwa kuna maseti, kuna nini.
Yeah, nakumbuka.
Nilitumia hela nyingi sana, inafika hata zaidi ya milioni 16 au 15. Kwa zile seti director alikuwa, nakumbuka alikuwa ni Creator Pro.
Oh yeah.
Mnaweza mkapata time wewe mkamuuliza Creator.
Tulitumia gharama kubwa sana kufanya promotion wakina, yes, wakina Juma wale wote tuliwalipa mahera kufanya promotion.
Na ulisimamia mwenyewe? Wakina Chino Seed ndani kule.
Unaona ilikuwa yani nilizamilia kabisa kwamba nataka nifanye hichi. So niko proud. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema ile nafasi aliyosainiwa yeye WCB ilikuwa ni ya kwako.
Mimi nishakuwa mkubwa zaidi.
Haya.
Yeah.
Kwa hiyo hakujawahi kuja ofa ya namna hiyo?
Nimepata ofa muda mrefu. Mimi unajua nimepata hizo ofa muda miaka 4 au 3 nyuma nimepata hii ofa. Nishapata ofa kujiunga na lebo karibia zote za hapa.
Kings Music, WCB, Konde Gang.
Karibia zote.
Okay, na ni kipi ambacho kilikuwa kinakusimamisha kwenye kukubali ofa?
Ni kwa sababu nilikuwa niko kwenye lebo.
Ya mwanzo ile?
Yes, nilikuwa kwenye lebo ya mwanzo na mimi mpaka leo niko ndani ya management.
Okay.
Yaani mimi sijawahi kuaga nje ya management. Niko ndani ya management mpaka leo.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa inaniletea ugumu.
That's cool.
Nakuwa niko na management afu niende kwenye management.
Lakini kati ya hizo ni ipi ambayo ulitamani kama ungekuwa nje ya management pengine ungeenda huko?
Lebo zote ni nzuri. Kuna watu wanapenda kufanya kazi na WCB, kuna watu wanapenda kufanya kazi na Konde Gang, kuna watu wanapenda kufanya kazi na Kings, kuna Masauti, kuna lebo nyingi sana ziko ambazo zinafanya vizuri. Kila msanii mkali ambaye anaamini ana ndoto, anapenda kufanya vizuri, lazima atamani kuwa kwenye lebo kubwa ili naye awe mkubwa zaidi. Kwa hiyo unapoona lebo kubwa inakuja unashtuka kwanza, unaona hey, hii ndio tobo. Lakini sasa kwa bahati mbaya mimi sikupata hiyo nafasi. Nilikuwa niko ndani ya management. Yeah.
Nimetembea festival nyingi za Wasafi mikoa yote.
Yeah.
Ulifika wakati mashabiki wakawa wanauliza Meja, mbona mkoa fulani hatumuoni? Walikuwa na pengine wanatamani kukuona.
Yeah.
Umepita mikoa michache ya mwanzoni, alafu iliyobaki yote hawakuperform.
Yeah. Mimi niko very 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 busy.
Ilikuwaje?
Yaani kiukweli niko very very busy. Hata hapa nimekuja mimi nimerudi jioni. Nilikuwa na kina Jaiva tumetoka Zanzibar jana. Yaani niko less kweli kweli. Kwa sometimes unakuta napata nafasi ya kusupport, tunaenda kusupport, lakini inapotokea nakuwa na busy na kazi zangu, kazi zetu zinatuingizia zaidi, zinatuheshimisha. Ile unajua ni value. Mnapokutana wasanii wengi, amtengenezi value kwa sababu mko wengi, yani kuna nguvu ya wengi. Value yako unaijua unapokuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo ninapokuwa na show zangu nazisamini sana show zangu peke yangu kuliko tunazokuwa tuko wengi. Festive tunakuwa wengi, kuna mtu anakuja kumfuata Diamond, mtu anakuja kumfuata nani. Lakini mimi nikienda kwenye show yangu mwenyewe nakuwa niko proud na najaza zaidi, ndio nazidi kuongeza. Naona show zangu ni. Yeah.
Ukimsikiliza Meja wa Mamu alafu ukimsikiliza Meja wa Demu Wangu na Hasani, tofauti kabisa.
Yeah. Na Hasani demu wangu. Yeah, Hasani, yes. Yeah.
Kwa nini kuna hayo mabadiliko?
Meja ni talented. Kwanza mimi nafanya muziki yote. Kuna nishafanya baadhi ya Bongo Flava ambazo zishahiti za wasanii wengi ambao zimehiti, nishatoa mchango wangu kwenye nyimbo zao.
Oh yeah.
Nishafanya mizunguko ya taarab zamani huko. Nishaimba madrasa zamani. Singeli naweza kuimba singeli za kuchangamka za speed, naweza kuimba singeli za kuimba. Kwa katika testi tofauti tofauti kuongeza radha ya mziki, nikajikuta nimefika kwa demu wangu ikahiti. Oh, nikaona kumbe hii sound inaweza kufanya vizuri. Kaona basi inabidi niwatengenezee zaidi. Kwa nitakuwa nawatengenezea sound za namna ile, tengenezea sound zenu ambazo mmezoea. Yeah.
Yeah.
Yule wa Mamu lini? Maana pengine kuna watu wamemiss.
Anakuja kwa inshallah kuanzia mwezi wa pili kuendelea mpaka tunafunga mwezi mtukufu. Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi tuko vizuri.
Asante.
Yeah, asante sana.
Thank you.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.